Analialia toka muda huo wote, nasikia mtoto analia, manake nini?
Njaa inamuuma dada.
Sasa njaa inamuuma, hujui wajibu wako, hujui mtoto afanye nini? Saizi saa ngapi? Nani nenda 9 hii. Mtoto aje kakataa ndizi. Na mama hujui mtoto anapenda chakula gani? Si mngemchukulia hata chips mkampa. Mpe mtoto chakula anachopenda, basi mngemkaba japo uji akanywa kidogo. Saizi mtoto anasumbua kama hivyo.
Tusamehe dada.
Mnakaa kiuzembe uzembe tu, amkumbuki mtoto anatakiwa kula muda gani, amtaki, yani mpo mpo tu, lete mwanangu.
Tusamehe dada.
Mmekaa kaa tu kitaila taila, mkumbuki hata mtoto anataka kula, mtoto anataka kufanya nini? Nyamaza babangu. Hivi kweli ana akili timamu hapa?
Unakosea.
Nakikosea nini na?
Ya, umekosea. Nisikize vizuri. Mama mtu, nisikize vizuri mama mtu. Huyu binti anakaa na mtoto wako kutwa kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Kweli? Unamfundisha nini? Na kama angekuwa mbaya kwako, nafikiri mtoto wako mpaka leo angefikia hivi. Na ndio maana ukisikia kesi nyingi wafanyakazi wanawapiga watoto wanachoma, ni matokeo yake ndo kama haya. Utakiwa mwite kistaarabu, umwambie taratibu, kuna mazungumzo ya kumwambia au Nisikize.
Taratibu kwa mume wangu. Wewe ni kwambie taratibu, nani nimwambie taratibu hiyo pia.
Tusitake kubishana. Angalia position aliyokuwa nayo na wewe position uliyokuwa nayo. Unakwenda kazini asubuhi, kurudi saa 12 jioni. Mtoto unamkuta yuko salama salimini, jambo la kushukuru. Unanielewa? Wewe ukiwa unamfokea mfokea anajifunza nini? Ndio kesho sasa utamsikia kamtia duka la mdomo.
Nitamnyonga.
Utamnyonga wakati yeye yupo, kesho kashaondoka, anafanya tokea tena anakuwepo. Usifanye hivyo, mwite taratibu, zungumza naye, mwambie 1 2 3 taratibu, hata mwenyewe ata relax, ata feel. Lakini utavomfokea fokea hivi atakuacha mara ya kwanza, mara ya pili, kesho utakuta kamfungia ndani humo mtoto. Naomba isirudie hilo swala hilo. Na ndio maana sikutaka kumwambia mbele yako kukufokea, sitaki ajue kinachoendelea.
Nimekuelewa mume.
Watu wazima wanafahamishana kama watu wazima, wanandoa wanaambizana kama wanandoa. Chonde please. Muhendo.
Nimekuelewa mume wangu.
Yeah.